Bado tupo hapa mkoani Arusha ambapo tunakuonyesha baadhi ya mazingira yanavyoonekana, na hapa anaonekana moja kwa moja kutoka katika soko la Kilombero, moja kati ya masoko makubwa yanayokusanya wafanyabiashara wengi, basi ni soko hili la Kilombero. Tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa watuambie kero ambazo zinawakabili, lakini kwa haraka unaweza ukaona hali halisi ya soko hili jinsi ambavyo lipo, hususan miundombinu wakati huu wa mvua. Licha ya kwamba biashara zinaendelea kufanyika, lakini hali ya hapa inaonekana kuwa mbovu kwa maana ya kwamba matope. Kumbuka Arusha ni mji mkuu wa Afrika Mashariki na mji muhimu kimkakati, lakini soko hili ambalo pengine ni kubwa kuliko masoko mengine yote kwa idadi ya wafanyabiashara na watu wanaohudumiwa hapa, hali yake inaonekana kuwa taabani. Tunaingia ndani kuzungumza na wafanyabiashara.
Shukuru Mr. Zungu, nashukuru Wasafi FM kufika hapa, Safi TV umefika.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Baba Ali Mbondei, kama unavyosikia kwenye vyombo vya habari, ni kijana wangu, tumekaa wote hapa Arusha mpaka huko huko. Kwanza nakupongeza kwa kazi yako nzuri.
Asante sana. Shukrani sana.
Sawa. Sisi kama wafanyabiashara hapa Kilombero, kwa kweli, tena bahati nzuri mmekuja na hali ya hewa umeiona.
Ndio.
Kero yetu kwanza, barabara hii mnaiona hii.
Tope.
Mimi mwenyewe nimevaa buti hapa kwa ajili ya tope namna hii, na tunalipa ushuru.
Kwa ajili ya tope hizi.
Ushuru unapelekwa wapi? Baada ya kuboreshewa njia kama hii, tukakaa mahali pazuri, ni soko zima, hakuna miundombinu rafiki.
Na ni soko zima manake liko hivi. Hakuna sehemu ambayo kuna miundombinu rafiki.
Hali ni hii, matope, tunakaa tunapiga kelele kila siku, tunawekewa kifusi tu miaka miwili mitatu. Sasa hii ni moja ya kero.
Aha, ukiachilia mbali swala hili la matope ambalo tumeona, na kwa sababu tumekuja wakati wa mvua inakuwa changamoto kubwa.
Ndio
Mengine ni yapi ambayo yapo katika swala la changamoto?
changamoto kutokana na ushuru.
Ushuru. Ushuru umekaaje?
Ushuru sio rafiki na sisi, kwa sababu tunalipa ushuru, lakini ushuru wetu hatujui unaenda wapi.
Oho. Aha. Kiasi gani?
Unapolipa kitu, sisi tunalipa kwa mwezi shilingi 15,000 kwa kibanda kimoja ni 15,000, japokuwa ni mchache, lakini kutokana na sisi tulivyo ni lazima tuseme ukweli.
Oh. Kwa kibanda kimoja? Oho.
Ushuru wetu tunalipa, lakini unaona kama hivi wafanya biashara dogo dogo wamejaa ndani ya soko. Yeye mfanya biashara ndogo ndogo tunaita machinga, ni ndugu zetu, marafiki zetu, lakini ukweli wao hawalipi hata sumni, wanakuja kutubana hapa hapa tulipo. Sasa unashangaa wewe unalipa 15,000, mwenzio halipi, na biashara ni hii moja tunaofanya.
Moja.
Je, uhalali uko wapi? Wametengewa soko lao tunaita namba 68 Kilombero namba 68. Soko lile limewekwa Mama Samia akafanya kazi nzuri ya kuwajengea soko ili wasipate shida, lakini wametoka kwenye soko lao wamekuja soko hili la huku. Sasa lile kule hawalipi, waache wakae kama walivyo, lakini wametoka kule wamekuja huku. Sasa tunabanana hapa hapa, sisi tunalipa ushuru, wao hawalipi ushuru. Hii inakuwa ni kero mojawapo.
Na Arusha sasa wamepata uongozi mpya kwa maana ya kwamba mkuu wa mkoa mpya ambaye ni Paul Makonda.
Makonda.
Umezungumza kero nyingi hapa. Sawa, ulikuwa na lipi ambalo ungetamani aanze nalo kulifanya hapa Arusha, ukizingatia wewe ni mzee wa siku nyingi kweli kweli hapa Arusha? Lipi kubwa ambalo unahisi ni kero kweli kweli kwa hapa Arusha, tukitoa mbali sasa na hili soko la Kilombero na changamoto zake kwa mkoa kwa ujumla?
Mimi kwanza nimpongeze Mama Samia, rais wetu, kwa kazi aliyoifanya. Nakumbuka Makonda wakati akiwa mwenezi alikuja Kilombero, tukafanya naye mkutano wa hadhara kwenye uwanja stendi pale.
Story pale. Ndio.
Nampongeza maneno aliyozungumza yalitupa changamoto. Na sasa amekuja Arusha. Kwanza aanze kitu cha kwanza, atembelee soko la Kilombero.
Kitu cha kwanza Makonda.
Kitu cha kwanza atembelee soko la Kilombero, aje aone haya yanafanyika Kilombero ni sahihi, na sisi tutampa ushirikiano ndugu Makonda. Tutampongeza Kilombero kwa kazi anayoifanya. Aje Kilombero akutane na wafanyabiashara au akutane na viongozi wa wafanyabiashara, ajue kitu gani kilichopo Kilombero.
Shukrani sana mzee.